Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa fasawwa thumma qaddara fahada. Wassalatu wassalam ala nabiyil huda wa ala alihi wa sahabatihi alladhina tarakul hawa wattaba'ul huda. Amma ba'd. Watukufu mliohudhuria katika hafla hii kubwa, nimepewa nafasi mahala hapa kwa mara ya kwanza eti na mimi nitoe kalima. Kabla sijazungumza mengi nikasahau, yapo maeneo Kiislamu ukiomba dua huwa inajibiwa. Yako maeneo Kiislamu dua ikiombwa huwa inajibiwa. Mwanamke anapokuwa katika uchungu wa kuzaa, uchungu unapanda unapanda unapanda, ile nafasi ya mwanamke akiomba dua huwa inajibiwa. Lakini mtu akiwa safarini, anasafiri safari ya halali, huwa ni wakati wa kuomba dua na huwa inajibiwa. Mtu anapokuwa mgonjwa huwa ni nafasi ya kuomba dua ikajibiwa. Mvua inapokuwa inanyesha, mvua inaponyesha huwa ina faida 14. Moja, huwa inanyesha ili watu waombe dua zijibiwe. Mtu akiwa haji akiomba dua hujibiwa. Sehemu ziko nyingi, lakini moja ni hii sehemu tuliyopo sisi, mahala ambapo watu wamekaa wakawa wanamtaja au wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa ni sehemu ya kuomba dua ikajibiwa. Lakini nashangaza wengine wanacheza na simu. Hii ni sehemu usizungumze jambo ambalo sio la msingi, lete uradi, lete dua, inajibiwa. Kwa hiyo wale ambao wanaotengeneza majlisi kama hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana sisi wengine tukija kwenye makazi kama haya huwa hatutaki watu watuingizie tiratun. Kikazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikiharibika kinaitwa tiratun. Kwa ni vitu vya kuangalia. Baada ya kusema hilo, niseme wakati tulipokuwa tumekaa hatujajaa, kuna watu walikuwa wamekaa huku, tukawaomba wateremke, kwa sababu tunapokaa kwenye vikazi hivi kuna aina inaitwa ijtimau na kuna aina inaitwa izinu. Izinu ni watu kukaa mahala kikao kinawahusu wote, lakini wakawa wamekaa kwenye vipote vipote. Hiyo inaitwa wamekaa izini. Na kikazi cha namna hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa anakichukia. Aliingia Mtume siku moja msikitini kwake pale, akawakuta vipote vipote, akauliza, mali arakum izin, mbona naona mmekaa vipote vipote? Kwa hiyo haiwezekani wengine wamekaa kule, kuna nafasi, kuna nafasi. Hiyo huwa ni makosa katika kukaa. Kwa ni lazima tukae katika ijtimai au mujtamiun, hiyo ndiyo inakuwa sawa.
na inakuwa imeendana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hilo, napenda kumshukuru Shekhe wa mtaa Sheikh Musabaha alivyopewa kusoma Ikhlas, hakupewa ngapi, lakini akaamua kusoma 11. Mimi nampongeza kwa sababu ukisoma Ikhlas moja umefanya dhikri, ukisoma tatu umefanya taswia, ukisoma 11 umefanya adadul murakabi. Allahumma. Hizo ziko, kuna adadul murakabi, kuna adadul maqudi, kuna adadul basiti. Akina Sheikh Hassan ndio hivyo wanakula humo.
Sallu ala nabi.
Adadul murakabi, kwa nini imekuwa 11 ni adadul murakabi? Kwa maana ndani ya 11 kuna witiri na kuna Shafii. Ndani ya 11 kuna witiri na kuna Shafii. Naweza kusema mbona zisiwe tano? Ukamilifu wa rakaa za witiri, ukamilifu ni ngapi? 11. Kwa hiyo kusoma 11 umefanya murakabi mal witri. Lakini pia ndani ya 11 kuna Shafi na witri. Shafi'i ni 9, maana yake umesoma tatu sawa sawa na Qur'ani yote, ukasoma tatu ya pili Qur'ani ya pili, ukasoma tatu ya tatu Qur'ani ya tatu, umepata Shafi hapo. Maana kul wallahu ahad zikisoma tatu ni sawa sawa na kusoma Qur'ani nzima. Si inaeleweka eh? Kwa hiyo ukisoma 11 kuna tatu tatu tatu, kwa hiyo unakuwa umepata Qur'ani tatu. Sasa tatu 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 ni 9, si zinabaki mbili mbili, si shufwa. Kwa hiyo unakuwa umesoma 11 umepata witri, na katika witri pia kuna shufwa, na zile shufwa ndio zinakuja kwa maana ya shahada. Ziko ngapi? Mbili. La ilaha, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Ndio maana ikaitwa ni adadul murakabi, maana yake murakabi mal witri, murakabi ma shahada, murakabi ma qira'atul Qur'an. Nilipenda niyatangulize haya kuyazungumza kwa sababu imefanyika katika haki, kwa sababu tunaye shekhe wetu wa mkoa na atazungumza baada yangu. Mimi napenda nizungumze aya maarufu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Hii ni aya, aya zote ni muujiza, lakini aya ni muujiza kweli kweli. Hii aya ni muujiza sana. Katika Qur'ani nzima hakuna aya inayoanza ya ayyuhalladhina amanu katikati. Mashehe wako hapo watanisaidia. Aya zikianza ya ayyuhalladhina amanu inakuwa iko wapi? Inakuwa mwanzo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qitalu, lakini hii tu ya ayyuhalladhina amanu imekuja kati, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, alafu ndio ya ayyuhalladhina amanu. Sasa mimi nitachukua neno moja tu, annabiyu, basi tulizungumza ile kidogo. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi? Hakusema yusalluna ala Muhammad, yusalluna ala rasuli, yusalluna ala nabiyyi. Kwa nini nabii? Kabla sijaeleza sababu kwa nini nabii, turudi kwenye kitabu kinaitwa Tadhkiratul Muhibbina, Tadhkiratul Muhibbina fi dhikri asma'i sayyidil mursalina. Tadhkiratul Muhibbina fi dhikri asma'i sayyidil Mursalina. Mtunzi wa kitabu hiki ametunga, anaeleza majina ya mtume tu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana majina zaidi ya 1000. Allahumma salli. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana majina zaidi ya 1000. Kwenye Tadhkiratu Almuhibbina fi dhikri asma'i sayyidil mursalina anasema nabiyu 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 sallallahu alaihi wasallam ziko kubwa aina sita. Nabiyu ziko kubwa aina sita. Kuna annabiyu peke yake ya kwanza, lakini kuna nabiyu rahma, nabiyu rahma ya pili, lakini kuna nabiyu tauba, nabiyu tauba ya ngapi hiyo? Ya ngapi? Ya tatu. Lakini kuna nabiyul ummiyi, nabiyul ummiyi ya ngapi hiyo? Alafu kuna nabiyullahi, nabiyullahi, alafu kuna nabiyul malahimi, nabiyul malahimi. Zimekuwa ngapi hizo? Sita. Sasa tuchukue moja, tuchukue nabii tu peke yake, tuache zile zingine, nabii tauba, nabii ummiyi, nabii rahma, nabii malahibi, nabii tuziache, kwa sababu tukisema tuzizungumze zote, shekhe wa mkoa tutamnyima nafasi ya kuja kutabahar. Tuchukue annabiyu peke yake. Ukitaka kuiona nabiyu peke yake, rejea kwenye kitabu kinachoitwa As-Silatu, As-Silatu Walbushar, As-Silatu Walbushar fi salati khairil bashar. As-silatu, sio as-salatu, as-silatu walbushar fi dhikri as-salati ala khairil bashar, fi salati ala khairil bashar. Anaeleza ukurasa wa 21 na ukurasa wa 34 35, anasema hivi: sababu neno annabiyu, sababu zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa annabiyu ina sababu zifuatazo. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwa nabiyu? Sababu zake ni zifuatazo. Annabiyu maana yake almakanul murtafi', almakanul murtafi', sehemu ya juu iliyo juu sana, hakuna kiumbwa kingine juu yake. Kwa hiyo tunaposema sallu ala nabii, tukisema hivyo tuna maana mswalieni ambaye yuko juu ya viumbe wote na hakuna kiumbe kingine juu yake. Allah. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, Mwenyezi Mungu na malaika wanamtakia rehma kiumbe kilicho juu zaidi na hakuna kiumbe kingine juu yake. Hiyo tu inatosha kufanya maulidi. Allah. Hapo tu panatosha kufanya maulidi. Umenielewa eh? Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiumbe kilicho juu, hakuna kiumbe kingine kilicho juu yake, Inatosha sisi kukaa na kufanya maulidi. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an akasema annabiyu aula, annabiyu aula minal mu'minin. Ukisema mu'min na arshi inaingia humo. Na arshi inaingia humo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Miraji alikwenda juu zaidi kuliko arshi. Ile sehemu aliyokwenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, la makana la aina la kaifa la zamana, sehemu ya ajabu kabisa. Kwa hiyo tunaposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, tuna maana Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamtakia rehema kiumbe kilicho juu ambacho hakuna juu yake kiumbe kingine. Hiyo ni maana ya kwanza. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Sababu ya pili, ukisema annabiyu manake as-siratul mustaqim. As-siratu al-mustaqim manake ukitaka kupita katika njia yoyote ili ufike salama, unatakiwa upite kwa nani?
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo inna Allaha wa malaikatahu ala nabii, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanamtakia rehma yule ambaye yeye ndiyo njia iliyo nyooka. Na ndiyo maana unaona hata ukisoma sura al-Fatiha, ihdina siratal mustaqima, alafu unaleta katika an'amta alaihim, wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana ukisema ihdina siratal mustaqim, alafu unaita siratal ladhina an'amta alaihim. Hao katika an'amta alaihim, wa kwanza kabisa alioneemeshwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninaeleweka eh? Tunazungumzia nabii eh? Kwa nini? Sababu ya tatu, kwa nini Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii? Sababu ya tatu maana yake annabiyu, maana yake ni kwamba dhu udhmatun wal fudlatun, dhul udhmatun, dhul udhmati wal fudlati, dhul udhmati wal fudla, mtu ambaye yeye ndio ana utukufu wote na yeye ndiyo fadhila zote ziko kwake. Utukufu wa aina yoyote uko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na fadhila za aina zote ziko juu ya Mtume Muhammad. Inna fadla Allahi kana alayka adhima.
Sallu ala nabi Muhammad.
Allah. Kwa Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa yusalluna nabii, maana yusalluna ala dhil uzmati wal fadla. Annabiyu, kwa nini tena imekuja inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii? Maana yake asharafu. Tukisema sharafu, maana yake ni utukufu usiokuwa na mwisho, hauna mwisho. Na kwa maana hiyo ndiyo maana pale kaburini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakuja malaika 70,000 asubuhi, wanakuja malaika 70,000 magharibi. Kila siku wanaumbwa malaika wapya 140,000 wanakuja kaburini kwa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
kwa sababu sharafu yake, sharafu ya Mtume haipimiki. Ndiyo pale yule sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maharanu, lakini kwa jina ambalo linafahamika sana anaitwa Safina, yule aliyekuwa akibeba mizigo ya maswahaba wote wanabeba peke yake. Safina siku moja alipanda jahazi.
Kufika katikati likapasuka. Kupasuka akaning'inia kwenye ubao, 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 jahazi likamtupa nchi kavu. Lipotupa nchi kavu, katupa kwenye bustani ya wanyama. Anaingia, kaingia usiku, asubuhi inapambazuka, simba hawa hapa. Safina akaangalia akajua hapa huku nilisema nimeokoka, kumbe ndio ninakwenda kuangamia. Kila akitaka kuondoka simba wanataka kumvagaa. Akasema, hivi we simba, vipi? Mimi unajua? Mimi ndiye niliyekuwa nabeba mizigo ya maswahaba ambao maswahaba hao ni vipenzi wa Mtume Muhammad. Sasa nataka kuambia kama mimi nilikaa na Mtume nikabeba mzigo wake, shika adabu wewe simba wewe. Simba akanywea, akamuonyesha Safina, njoo nikuonyeshe njia ya kutoka. Ikawa simba anakwenda, Safina anamfuata mpaka alipofika kule katika njia ya kutoka kwenda katika kijiji, simba akarudi, Safina akasalimika. Sharafu ya Mtume Muhammad. Na ndiyo siku ya Kiyama watu wengi watakuwa wanashindwa kupita katika sirati. Wanapita wanadondoka, wanapita wanadondoka, wanapita wanadondoka, wanapita wanadondoka. Baada ya kuwa wamechoka hawawezi kupita, watakumbuka swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watamswalia Mtume. Wakimswalia Mtume watapata nguvu, watavuka kwenye sirati.
Swaleni Mtume.
Allah. Maana ya mwisho ya annabii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna nabii. Nabii manake almukhbiru min Allah, almukhbiru min Allah, yeye ndio anatoa habari sahihi kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mitume wote wanamtegemea Mtume Muhammad, yeye ndio mtoaji habari za hakika. Kwa hiyo utaona ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwenye Qur'ani inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala Muhammadi. Mwisho Mwenyezi Mungu hakusema yusalluna ala rasuli, yusalluna ala Muhammadi, yusalluna ala Taha. Kwa nini? Kwa sababu cheo kilichotangulia kwa mtume, cheo cha kwanza kabisa ni annabiyu, ndio cheo cha kwanza kilichotangulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepata unabii kabla ya Adamu hajaumbwa. Yaani utaona kama ni kitu cha ajabu. Adamu hajaumbwa, mtume tayari ameshakuwa nani? Ni nabii. Ndiyo maana wanachuoni wakasema huwa awwalul anbiya'i fil khalqi wa akhiruhum fil ba'thi. Kwa hiyo hayo ni maana ya annabiyu, na kwa nini imetumika inna Allah, jazakallahu khair, na kwa nini imetumika inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alan nabii, maana yake ni hiyo. Mwisho nimalizie, akina mama wale wanaonyonyesha, akina mama wale wanaonyonyesha, ikiwepo na mimi mwenyewe. Sio mimi nanyonyesha, Yuko mtu mmoja alikuwa ni mwanamume lakini alikuwa ni katibu wa chama cha kukopeshana cha wanawake. Sasa wale wanawake walikuwa wanawakopesha watu wengine hawalipi. Sasa siku wamekaa wanapanga ni jinsi gani tutawadai madeni. Wakachangia wanawake na yeye ni mwanamume. Alipofika wakati wa kuchangia akasema lazima tujizatiti, sisi wanawake tunaonewa sana. Akajisahau. Hapa nasema na mimi sio kwamba mimi nanyonyesha, mimi na mtoto mdogo anayefanyaje? Anayenyonya. Na mtoto mdogo anayenyonya. Sasa vikazi kama hivi vinatakiwa viwe na faida kwa kina mama wanaonyonyesha. Kabla hujanyonyesha au wakati unanyonyesha, wale akina mama, kabla hujanyonyesha au wakati unanyonyesha, tanguliza swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla hujanyonyesha, Basi mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini usimswalie chini ya mara 10. Au kama unanyonyesha, endelea tu kumnyonyesha huku unaswalia Mtume, unaswalia Mtume, unaswalia Mtume. Kwa sababu akina mama mnanyonyesha vibaya sana. Akina mama wengi wananyonyesha vibaya sana. Unamnyonyesha mtoto barazani, mziki unapigwa. Hakuna kunyonyesha hivyo Kiislamu. Unanyonyesha mtoto unamtekenya. Hakuna kunyonyesha hivyo Kiislamu. Unanyonyesha mtoto wewe unaimba alamba alamba alamba, hakuna kunyonyesha hivyo Kiislamu. Kuna utaratibu kabisa wa kunyonyesha Kiislamu. Sasa tusiende huko. Mwanamke anapomnyonyesha mtoto akiwa amemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajanyonyesha au akamswalia wakati ananyonyesha, na hiyo ya kuswalia wakati ananyonyesha ndiyo bora zaidi, huyo mtoto anapata mambo matano. Mtoto ambaye ananyonyeshwa, mama wakati ananyonyesha anamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo mtoto anapata mambo matano. La kwanza anapata hubu Rasulillah. Huyo mtoto anapata baraka ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kwanza hubu Rasulillah. Lakini la pili, nafyu nisiani. Nafyu nisiani inaziwia kusahau sahau mambo kwa mtoto. Mtoto anakuwa sio msahaulifu, akifundishwa anakamata kwa wepesi, akiamrishwa anatekeleza, akikatazwa anakatazika. Faida ya pili. Lakini faida ya tatu ambayo mtoto kama anaposwaliwa wakati mtoto anaponyonyeshwa, dawamu ala ibada. Mwenyezi Mungu atamjalia huyu mtoto kuwa na kipaji cha kudumu katika nini? Katika ibada. Kama mama ananyonyesha huku anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia faida ya nne ya mtoto ambaye ananyonyeshwa wakati mama anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hijabu anil maradhi al-udali. Hijabu anil maradhi al-udali inakuwa ni kinga ya maradhi makubwa yasiyopona mapema, kama maradhi ya sukari, maradhi ya wehu, maradhi ya kiharusi. Huyo mtoto hayawezi kumkuta, na kama yakimkuta pap, akipewa dawa tu hapo hapo anafanyaje? Anapona. Yaani tokea utoto wake mpaka utu uzima. Lakini ya mwisho ni kulea faida kubwa za mapenzi aina tatu, kwa sababu maziwa ya mama yale huwa yana nefsi zinazoleta mapenzi kati ya watoto na mama, na huwa yana nefsi zinazoleta mapenzi kati ya watoto na baba, na huwa yana nefsi ya kuleta mapenzi kati ya watoto na watoto. Kwa hiyo mama akinyonyesha mtoto wake huku anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile viinilishe vya mapenzi kati ya mama na mtoto, kati ya mtoto na baba, na kati ya watoto na watoto vinakuwa ni imara, vinaimarika. Kwa hiyo vinakuza yale mapenzi, yanakuwa ni yenye kuendelea kutoka wakati mtoto ananyonya mpaka mtoto atakapoingia kaburini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rabbi ighfir.